Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuna msemo kwamba mwacha mila ni mtumwa, labda. Ulimwenguni kote kila jamii ina mila na tamaduni zao ambazo zinakubalika, lakini kuna nyingine ambazo kwa sababu moja au nyingine zinapingwa. Nchini Tanzania, katika mkoa wa Mara, kuna makabila zaidi ya 10, Wakurya wakiwemo. Wakurya hawa miongoni mwa mila zao ipo ya mwanamke kumuoa mke mwenzake, ambapo uhusiano huo wanauita Nyumba Ntobhu. MCL Makala imepata fursa ya kufika katika kijiji cha Lemagwi, Tarime vijijini na kufanya mahojiano na baadhi ya wanafamilia ambao ni wahusika wa kitendo hiki. Paulina Nchagwa mwenye umri wa miaka 26 ambaye dada yake aliolewa kwa njia hiyo, anatoa ufafanuzi wa mahusiano haya.
Nyumba Ntobhu kwa jamii ya Kikurya ni pale ambapo mwanamke hukaa muda mrefu bila kuolewa, kisha anakata tamaa, anakuchukua hatua kwamba anaoa binti mdogo akiwa na mahari, kwa mfano ng'ombe ama mbuzi, na kumleta kwake.
Ni kwa nini mwanamke amuoe mwanamke mwenzake?
Anaoa kwa sababu ya anataka ule uendelezo wa jina lake. Kwa mfano akifa, unakuta wale watoto wanaitwa ile ni nyumba ya familia hiyo ambayo ni yule mama mwenyewe.
Je, huyu mama ambaye sasa ndiye mwanaume kwa kuwa ameoa anapataje watoto?
Hazai na mama, ila yule mama ana jukumu la kumtafutia mwanamume ambaye anamzalisha yule binti aliyemlipia mahari na anakuwa na hiyo familia.
Kuhusu mahari.
Ni makubaliano kati ya familia mbili ambayo ni mama muoaji na familia ya binti na uwezo uliopo.
Na je, hivi ni jamii yote ya Wakurya inayofahamu mahusiano haya?
Ni kitendo ambacho si cha kushangaza sana katika jamii ya Wakurya. Hii ni pale ambapo unapata kuwa mama mwenye umri mkubwa ambaye anagundua kuwa hana uwezo wa kupata mtoto, anaoa binti dogo ili aweze kumzalia na kuendeleza familia yake.
Hivi kweli hakuna madhara yoyote kwenye ndoa kama hii?
Tendo sikubaliani nacho kwa sababu huyu mwanamke kuwa mwanamke mwenzake sioni kama ni tendo nzuri, sababu kunaweza kuwa huyu mwanamke amemtafutia huyu binti mwanaume, na huyu mwanaume kwa ile bahati mbaya alikuwa ni mume wa mtu, na huyo mke wake aliyeacha anaweza kuwa ni mbaya ama kiafya yuko vibaya.
Hata hivyo, MCL Makala imezungumza na mmoja kati ya wanawake waliobahatika kupata mkamwana kwa njia ya Nyumba Ntobhu.
Upande wangu mimi sipingi wala sikubaliani, maana ni mila ya watu.
MCL Makala inafuatilia mikakati ya serikali kufahamu kama mahusiano haya yataendelea kuwepo ikizingatiwa na hali halisi ya maradhi kwa sasa. Usikose sehemu ya pili. Mimi ni Jonathan Musa, MCL Makala, Tarime, Mara.